Maisha hapa duniani ni zaidi ya kuwa na marafiki wengi sana. Kwenye maisha yako haina haja ya kuwa na marafiki wengi, ila kuna haja ya kuwa na mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa hayapo kwenye marafiki. Mafanikio makubwa yapo kwenye watu wa thamani kwenye maisha yako. Mafanikio makubwa hayapo kwenye marafiki wengi. Mafanikio makubwa yapo kwenye watu wa muhimu kwenye maisha yako. Fanya uchunguzi sahihi kwenye maisha yako. Kaa utafakari. Fanya friendship audit. Angalia, je, kwenye listi ya marafiki nilionayo kwa sasa, je, ni marafiki wapi, wana thamani gani, wana mchango gani kwenye maisha yangu? Unapong'ang'ania baadhi ya watu utajuta sana baadaye. Unapong'ang'ania baadhi ya marafiki, wengine watakufundisha mambo ambayo yatakuja kutesa baadaye. Watu wengi, vijana wengi wanateseka, wanaingia kwenye makundi yasiyostahili, wanaingia kwenye makundi ambayo yanakuja kuua maono na ndoto zao, kwa sababu wao wamewashikilia wale marafiki kuwa ni mwalimu wao. Maisha yatakufundisha mengi sana, na maisha ni kile kitu ambacho kinakuzunguka wewe. Maisha ni wale watu ambao unawaleta karibu yako. Maisha ni yale mawazo ambao unajijengea. Maisha ni kile kitu ambacho unajitamkia wewe. Matokeo ya maisha ni matokeo ya jumla ya kitu chochote kinachozunguka maisha yako. Je, wewe unazungukwa na nini? Je, wewe ni nini kilicho karibu yako? Kumbuka, ili maisha yako yawe ya thamani, kuna vitu lazima uviondoe na uvitenge na wewe. Maisha, matokeo yake ni wewe jinsi ulivyo, nini unafanya na watu gani wako karibu ya wewe. Hayo ndo maana halisi ya maisha. Acha kuyapuuza maisha yako, anza kuyafuatilia, anza kuyathamini maisha yako. Leta vitu, watu na mambo muhimu kwenye maisha yako, na maisha yako yatakuwa ya thamani kila mahali, na wewe utaona kwamba thamani ya kitu kile ulichonacho hapa duniani kina nguvu, kina thamani na kitakupa yale matokeo unayoyahitaji.